Msimu unapokuwa unaanza, kauli inakuwa ni kujenga timu, kwa sababu wanakuwa hawakiamini ambacho wako nacho, wakikompea na wengine. Tunajenga timu yetu na nini, hatuna pressure hivyo. Msimu ukishasogea kidogo, wakaona wameshinda mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, wanaingia kwenye ushindani. Ukichanganya vizuri, they deserve to be the winner, waweze kushinda. Wanaenda wakifika hatua wakaanza kuona na wengine nao wana react na wanakuja, kauli na change, hakuna fair ground, hakuna fair competition, hakuna fair decision, tunaonewa. Wanaipandikiza hiyo. Ikisha kwenda hiyo, ikijaa ndio inakwenda kuwapelekea wamalize msimu waanze na msimu.
Leo hii
Hakuna mtu ambaye ataanza kuoji miaka 5 hii Simba anakosaje ubingwa. Je, kila mwaka yanaibuka mapungufu mapya, makosa mapya, au ni makosa yale ambayo amekuwa akiyafanya? Huwezi kukuta hayo maswali. Je, kiwango cha timu kinapanda au kipo stagnant? Huwezi kukuta hayo maswali ya hiyo timu.
Sawa.
Je, muunganiko wa usajili umekaaje? Huwezi kuona hizo questions kwa sababu tayari watu washahamishwa, na kuna baadhi ya watu ambao ndio wachambuzi na ndio hivyo tena wameshaingizwa huko. Kwa hiyo ilianza kutengenezwa muda mrefu. Leo hii ile mechi ya Yanga na Simba ndio imekuwa kama ndio kigezo kikubwa saizi,
Ya Zanzibar bila shaka.
kwamba tungepata lile goli ingekuwa pengine tunaongoza. Wanasahau kwamba Yanga na TRA Arusha alifunga goli zuri sana ni Mwanengo, goli ambalo lilikuwa kwenda kutanua alama. Unanifahamu si?
Sasa.
Mechi Yanga alikuwa anashinda goli, alikuwa anashinda goli 1-0. Kwa hiyo je, na Yanga naye haya, nyie mlikuwa mmekosa pointi 2 za kule, na Yanga naye kwamba amekosa pointi 2 zile. Na nyie mngepewa na wewe angepewa.
Na ni msimu wa 5 huwa hawauoni ubingwa, na kila msimu umekuwa wakija na utetezi wa aina moja ama nyingine kwamba wamekosa ubingwa safari hii kutokana na hivi, wamekosa ubingwa kutokana na vile. Lakini kwa wakati huu kwa mara nyingine tena Simba wanakosa ubingwa, na wakati ligi inaelekea mwishoni, viongozi wao, miongoni mwa viongozi wao walisikika wakisema kwamba wao ndo wanacheza mpira, si ndio? Wengine kuna maigizo yanaendelea. Sasa ligi imeisha, kuna ambao wanaanza kuaminishana kwamba Simba imecheza mpira kweli, imepata alama za halali. Hawasemi kwamba kuna mwingine amepata alama ambazo sio za halali, wanadai wao wamepata alama za halali, wamecheza mpira kweli, wamepambana. Ni nani huyu ambaye anapata alama zisizo za halali?
Nafikiri tuna changamoto, na mimi siku zote nimekuwa nikijaribu kutaka kuzungumzia mpira, na of course ni jambo gumu kidogo, kwa sababu ya mambo ni mifumo na mitandao. Tayari watu washajitengenezea mifumo yao ya namna ya kuweza kuishi, mifumo ya kuweza kudanganya watu, mifumo ya kuweza kuaminisha watu, mifumo ya kuweza kubadilisha mawazo ya watu na waamini kile ambacho hakistahili kuaminika kikaweza kuaminika. Na sasa imekuwa ni kama ni ugonjwa, ni tabia ambayo sasa watu tena hawafanyi kazi kwa kuzungumza uhalisia wa mambo, isipokuwa wanafanya kutokana na maelekezo ya ambao wanakuwa wanapewa na wao ambao wanakuwa wanawatuma. Na nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba miongoni mwa changamoto ambazo Simba zimekuwa zikiwakabili ni bado hawajakubaliana au hawajaamua kufuata misingi thabiti ya mpira. Basically mpira ni mchezo wa tunasema wakati mwingine tutatumia lugha ambayo sio nzuri, mchezo wa kihuni. Kwa maana kwamba ni mchezo ambao una vitu vingi ndani yake. Kuna fitina ziko, ndio maana utashangaa leo hata timu mbalimbali zinakwenda sehemu unakuta inaachwa airport, wakati mwingine zinatokea faulu ambazo ni mambo ya kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sehemu yote ambapo panakuwa pana ushindani, fouls hazikosekanaji. Hata kwenye siasa, sio uchaguzi wa Afrika tu, hata huko Marekani utasikia mara pengine si kuna mtu kuna foul ilichezwa, kuna kura zikuhesabika, za ziliingia huku. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwenye ushindani yanatokea. Yaani when it comes kwenye ushindani ambao unahusisha binadamu bila kuwa na hofu ya Mungu kwa maana ya kiimani, basi mwanadamu huwaga anatumia akili yake wakati mwingine kwenda mamaili nyingi mbele kuweza kutaka kujaribu kupindisha vitu fulani, ni vitu vya kawaida. Lakini hiyo peke yake haikufanyi ushindwe kuamini katika weledi. Na ndio maana ukiangalia watu wanafanya investment kubwa sana katika mpira. Sasa nilichokiona ni kwamba wakati wenzao wakijaribu kutafuta mafanikio ya kweli, wao wameendelea kuwa na the same mindset, kuamini kwamba tunaweza kuchukua ubingwa katika misingi ile ile na watu wale wale katika staili ile ile katika dunia nyingine. Yaani dunia imebadilika. Kwa hiyo wameendelea kutumia mbinu zile zile ambazo walikuwa wanatumia huko nyuma kwa wakati ambao sio wakati sahihi. Wanachowazidia wenzao ni kwamba walibadilisha mind. Wenzao wamebadilisha kwa maana kwamba wamechukua kizazi ambacho kinaakisi wakati uliopo. Sizungumzii kwamba sio wakati ambao pengine uwezi ukatumia wazee au ukatumia watu wa zamani, hapana. Lakini kila jambo lina wakati wake. Nimekuwa nikitolea mfano mmoja mkubwa sana. Mimi leo hii ukinichukua ukaniweka na vijana wengi wa kiuchambuzi, kuna vitu vingi wamenizidi, kwa sababu wakati walionao ndio wanataka wafanye yale ambao wanayoyafanya wao kwa sasa hivi, si unanielewa? Ndio wakati wao, na wanachambua mpira kwa wakati wao, kwa aina yao, kwa ridhimu yao, kutokana na jamii ambayo wanaizunguka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wao watakuwa na credit. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa wakati. Kwa hiyo viongozi wao ndio ambao changamoto ya kwanza ni watu ambao wanataka kuendelea kuwaaminisha kwamba bado wana nafasi ya kuweza kuwaongoza katika mazingira yale yale, kwa njia zile zile, taratibu zile zile, alafu wachukue makombe katika mazingira hayo hayo, kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hizi pameibuka propaganda kubwa sana ambazo zimekuwa zikiendelea na zilianza before, na nilikwambia kwamba itafika hatua utaanza kuona excuse na kushift burden watakapoona kwamba imeshindikanika. Msimu unapokuwa unaanza, kauli inakuwa ni kujenga timu, kwa sababu wanakuwa hawakiamini ambacho wako nacho, wakikompea na wengine. Tunajenga timu yetu na nini, hatuna pressure hivyo. Msimu ukishasogea kidogo, wakaona wameshinda mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, wanaingia kwenye ushindani. Ukichanganya vizuri, they deserve to be the winner, waweze kushinda. Wanaenda wakifika hatua wakaanza kuona na wengine nao wana react na wanakuja, kauli na change, hakuna fair ground, hakuna fair competition, hakuna fair decision, tunaonewa. Wanaipandikiza hiyo. Ikishakwenda hiyo, ikijaa ndio inakwenda kuwapelekea wamalize msimu waanze na msimu ujao. Kwa leo hii hakuna mtu ambaye ataanza kuoji miaka 5 hii Simba anakosaje ubingwa. Je, kila mwaka yanaibuka mapungufu mapya, makosa mapya, au ni makosa yale ambayo amekuwa akiyafanya? Huwezi kukuta hayo maswali. Tuanze kuangalia, je, kiwango cha timu kinapanda au kipo stagnant? Huwezi kukuta hayo maswali ya hiyo timu. Je, muunganiko wa usajili umekaaje? Huwezi kuona hizo questions kwa sababu tayari watu washahamishwa, na kuna baadhi ya watu ambao ndio wachambuzi na ndio hivyo tena wameshaingizwa huko. Kwa hiyo ilianza kutengenezwa muda mrefu. Leo hii ile mechi ya Yanga na Simba ndio imekuwa kama ndio kigezo kikubwa saizi
ya Zanzibar,
kwamba tungepata lile goli ingekuwa pengine tunaongoza. Wanasahau kwamba Yanga na TRA Arusha alifunga goli zuri sana ni Mwanengo, goli ambalo lilikuwa inakwenda kwenda kutanua alama. Unanifahamu si? Mechi Yanga alikuwa anashinda goli, alikuwa anashinda goli 1-0. Kwa hiyo je, na Yanga naye haya, nyie mlikuwa mmekosa pointi 2 za kule. Na Yanga naye kwamba amekosa pointi 2 zile. Na nyinyi mngepewa na wewe angepewa. Still bado kuna pointi 2. Haya, mechi ya Zanzibar ulinyimwa, ya Dar es Salaam. Si unaelewa ninachokwambia? Okay. Sawa. Haya, Yanga alifungwa na Dodoma Jiji. Wewe ulitumia gap vipi vizuri kuweza kujisahihisha?
Sasa na ndio ilikuwa golden chance.
Moja ya njia bora ya kufanya uweze kuchukua ubingwa ni kumfunga kompyuta wako. Ndio hiyo tu. Lakini pia ukiangalia msimu Simba ametoa zaidi ya sare ambazo nafikiri zinazidi sare karibia 6-7. Kwa sababu ukiangalia Simba amaliza ligi akiwa na pointi 70 na ngapi? 73.
Yes.
Pungufu
ya
pointi 20. Sawa? Na 7. Inakuwa 17 kwa sababu ligi ina pointi 90. Kama pointi ngapi? Pointi 17.
Sahihi.
Pointi ngapi? 17. Kwa hizo pointi hizo 17 hizo zote umezipotezaje? Yanga amepoteza alama ngapi? Yanga maana yake amekuwa ana pungufu ya pointi 15. 10 na ngapi?
15.
15. Simba 10 na ngapi?
17.
17. Kwa hiyo kama wewe ungekuwa bora kuliko Yanga, maana yake ungetumia advantage ya Yanga kupoteza alama ngapi? 15.
Si unaelewa ninachokuambia?
Yeah, kama angekuwa bora maana yake ungepoteza pointi pungufu.
Pungufu zaidi.
Yes.
Si unaelewa?
Yeah.
Ila kama wote wangekuwa wameshinda wote, ila mechi moja tu ya kwao ndio ikaja ikafanya matokeo yakawa tofauti, hapo unaweza kuanza kuclaim zile alama mbili. Si unaelewa ninachokizungumza hapo?
Sahihi.
Yaani ingekuwa kwamba wewe kote kwa umeenda sawa, Yanga amefunga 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 amefunga, afu mkutano kwa wenyewe, afu ndio unakuja unatoka sare, afu Yanga pengine anaongoza kwa magoli, ungesema ningepata pale, lakini kuna gepu kubwa, kuna uwanda mpana ambao uliupata wa kuweza kuutumia au kuutumia, maana yake wewe si bora.
Kwa hiyo amezidiwa point, amezidiwa magoli.
Sasa naona vyote imezidiwa. Yaani timu ambayo inaongoza kufunga magoli mengi, wewe haumo. Timu ambayo imefunga magoli machache, wewe haumo. Timu ambayo ina mgawanyiko wa wafungaji bora wengi, wewe haumo. Sasa wewe ubora wako unaupimia wapi?
Assist nyingi.
Bado haumo. Sasa ubora wako unaupimia wapi?
Clean sheet.
Haya, mechi ya TRA ya Yanga alicheza. Mechi ya Pamba Yanga alichenja. Mechi ya Dodoma Jiji Yanga alicheza.
Okay, Chief, hapo kwenye eneo hilo la ubingwa, tukizitazama zile mechi mbili walizokutana Simba na Yanga wao kwa wao, ni Simba ilivuna alama moja kila mchezo ama ilipoteza alama mbili kila mchezo?
Ukiangalia katika zile mechi mbili ambazo walikutana, Simba
Nani ameondoka na kitu?
Yanga ameondoka na kitu.
Yanga amepata alama moja kila mchezo.
Simba kapoteza alama mbili.
Simba amepoteza alama mbili.
Kwa jumla Yanga kapata alama mbili, Simba kapoteza alama nne. Kwa nini?
Kivipi, Chief?
Yeah, nataka hapo unielewe. Na naona nikasemaje? Unajua Yanga juzi nilikuwa nazungumza hapa.
Samahani Chief, hapo hapo ili swali langu liendane na hapo. Tunasemaje Yanga ndo kavuna alama moja ili hali Yanga alikuwa anaifunga Simba nje ndani kwa msimu, mechi zote mbili anamfunga. Yanga achukua alama 6, akikosa sana achukua alama 4, kwa maana atamfunga mechi moja atatoka sare. Sasa hivi anaenda kuchukua alama 2. Sasa iweje Yanga ndo kapata na sio Simba amepata?
Yanga amevuna kwa sababu alijua kwamba kitu pekee ambacho kinaweza kikamnyima ubingwa ni kuruhusu kufungwa na Simba. Na nikwambia kwamba ili uweze kuwa being comfortable, opponent wako mfunge.
Sahihi.
Na huko nyuma alikuwa anamgeuza tu nyumbani anamfunga, ugenini anamfunga, anamfunga, hapakuwa na pressure. So unaelewa? Lakini msimu huu ukiangalia, kama utaangalia mechi ya Zanzibar, utaangalia mechi ile ya Isamuhyo, ni mechi ambazo Simba alizidominate kwa sehemu kubwa. Sasa kuna kitu wanakisahau, kudominate game sio kupata matokeo.
Sahihi.
Timu kubwa inaweza ikawa haina ubora, lakini ikawa ina uwezo wa kuvumilia mazingira magumu na ikaondoka na alama. Ukiangalia mechi ya Morocco na Brazil, ile mechi totally Brazil alikuwa anatakiwa afungwe. Kwa hiyo Brazil ameondoka na alama. Morocco kapata alama hizi. Ile mechi kwenye kila namna Brazil alikuwa amezidiwa. Yaani game plan, ubora wa mtu mmoja mmoja, fitness siku hiyo, yaani ilikuwa imekataa. Lakini kwa sababu wao wakubwa, sawa, wakashikilia bomba kwamba okay, leo sisi tumeingia mlango sio. Unanifahamu sijui? Sasa hapa cha kufanya tusiruhusu kufungwa, tukajipange. Sio, unanielewa? Tusiruhusu kufungwa, tukajipange. Kwa hiyo Morocco kwa sababu wao wanakosa experience, wanakosa exposure, wanakosa ukubwa, wakashindwa kutumia madhaifu ya Brazil na mechi ikaenda 1-1.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kuna wakati mchezaji mzuri hata boxer anza kaingia kaje mechi hapa, hii ngoma mimi ngoma hii ngoma ngumu kwangu. Kwa hiyo anaanza kuitafuta sare au ushindi wa point. Kwa hiyo anaanza kucontain wewe. Anaanza kukuslow down wewe. Anaanza kutoka nje yake wewe. Mwisho siku mechi inakwisha draw au anashinda kwa margin ya pointi 3 kwa tofauti pointi 3 anachukua matokeo. Kwa hiyo ukiangalia hizi mechi zote 6 ambazo Yanga alikuwa anashinda, Yanga alikuwa anakwenda kushinda akiwa ametawala kila kitu. Yaani mechi ambazo zikiisha Simba hawana cha kujilaumu, wanaanza kulalamikana wao wenyewe. Yaani uoni maeneo.
Na ndio maana unakuta sasa safari hii kwa nini wameongea sana? Kwa sababu ubora wangu ulipungua, ndio ninachokwambia. Huko nyuma Simba alikuwa anafungwa. Yaani wao kwenyewe ndio wanaanza kutukanana. Fulani hafai, fukuza huyu si nini, kwa sababu alikuwa yani uone wa kumlaumu. Kwa sababu alikuwa anazidiwa kwenye kila eneo. Lakini msimu huu walifanikiwa kuweza kuwa na total dominance ya mchezo. Walifanikiwa kucheza, lakini walikuwa wanacheza bila kuwa na focus ya kuweza kutumia mazingira walionayo. Yaani hawakuwa na wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakaamua mechi. Unajua kuna form of kuna klasi.
Sahihi.
Hao akina Basigwe Taura wapo kwenye form, lakini sio class kubwa, sio wachezaji wakubwa. Pacome hayupo kwenye form lakini ni klasi. Si unaelewa?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo kuna vitu vingine hawezi kuviamua. Kwa hiyo katika zile mechi mbili Yanga ndo alivuna alama za msingi sana. Simba alipoteza alama 4.
Okay. Sawa sawa.